Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahidi alqahar alazizi alghaffar mukawwiri al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah la sharika lah wala wazira lah la mu'ina lah wala shabiha lah la nidda lah laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Katika khitaba au katika khataba, mazungumzo au khutba au lecture, kuna kitu wanakiita ulama lughatul jasad au body language, lugha ya mwili. Na hii walitufundisha walimu wetu walipokuwa wanatufundisha kutoa khutba katika mimbar au kutoa darsa mbalimbali. Kuna vitu vinawakilisha kile unachokizungumza, na ndani ya Qur'an kwa kweli hivi vitu vimo. Utakuta Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Ona, kawa mtu anageuza geuza mikono yake. Hii ni body language. Ukimwona mtu anafanya hivyo, yani huyu mtu ameumiwa, yani yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa. Hizi ni vitu vinatokea, na mara nyingine mazungumzo yanaweza akakupa picha asli huyu mtu yuko katika hali gani, au nabratu saut, ya ile tune ya sauti inavyotoka. Huyu amefurahi, huyu ana huzuni, huyu yuko excited, yani ni mtu yuko barabara vizuri, sauti peke yake. Ndio maana tumesomeshwa fani ya kaifa tataamal maa al-akharin, vipi wewe utataamal na kuishi na watu wengine. Unaongea na mtu lakini yule mtu kila wakati unamwona anatizama tizama saa yake, anatizama saa yake. Huyo anachelewa, usimzuie. Huyo hayuko hadhir, yuko hapo jismun bila ruh au jisman bila ruh. Kwa hiyo mwachie, kwa sababu kuna watu wengine wanaona kila wakati wewe una wakati wa kuwasikiliza, kila wakati wewe uko tayari kumsikia fulani anazungumza nini, kwa sababu kule kusikiliza pia unatumia energy. Kwa hiyo ukiona baadhi ya tasarufati fulani fulani anazo huyu mtu, amekuita, anaongea, unajua bwana, alafu anaongea huku anatizama pembeni huku, maana yake anataka kuambia hili naloongea na wewe ni jambo la siri, sitaki mtu yoyote mwingine asikie. Sio lazima pale akwambie bwana, nimekuambia hii lakini ni siri hii. Kwa maana kwamba amekuchukua bwana, njoo pembeni, ile kukuita pembeni tu pekee yake kwamba hii ni siri, sio tena baadaye bwana, lile jambo mbona umelizungumza mbele ya siku ile wewe hukuniambia kama ile ni siri bwana. Ilikuwa inakutosha ile kwamba amekuvuta pembeni, au anaongea huku anatizama, au anasubiri subiri, au kakwambia tusiongee kwenye simu. Zote hizo ni ishara. Kaifa tataamal maa al-akharin, vipi wewe utataamal, utaishi na wengine vipi? Utakaa umsikie mtu alafu umfahamu. Huyu mtu anasema katika maneno yake yenye kuwakilisha hali yake, hamat ala nafsi alghumum kaannaha wa kaannahunna farisatun wa suquru, au ghamat ala nafsi alghumum, yani min alghiyam, ghaim, nimevamiwa mimi na nafsi yangu mimi mwenyewe na ghamu. Ghamu ni yale hamu, mawazo na stress, na mtu kufikia pahali akawa anawaza, nafikiri. Hivi vitu vipo kwa watu wengi, sote tunavyo. Sasa vinavyokuwa kwa mtu vinamshambulia, utafikiri ni wale wanyama wakali, simba, chui, twiga, nini, chita na wengineo, mbwa mwitu. Hamat au ghamat ala nafsi lghumumu kaannaha wa kaannahunna farisatun wa suquru, utadhani ghamu hizo zilizonielemea ni kama wale ndege wale tai wa suquru na ndugu zake mwewe wale wanaokuja wakamnyakua mtu. Anasema ya lailu aina nur inni taihun Hairun, ewe usiku, nuru iko wapi? Mwangaza uko wapi? Kalala usiku anatamani kuche. Inni hairun, mimi nimechanganyikiwa. Hal tanqadhi, je, usiku huu utamalizika kweli? Am laisa ba'daka nuru, au hakuna tena hope yoyote, hakuna mwangaza wowote? Ili kuondoka katika stress na mawazo, kithirisha sana adhkari mbalimbali, miongoni mwa hizo la haula wala quwwata illa billah, ili Mwenyezi Mungu akutoe kutoka katika hali kukupeleka katika hali nyingine, na hakuna nguvu za kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine isipokuwa Mwenyezi Mungu akuafikie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.